Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo LULU Diva. LULU Diva bwana ameweza kukerwa sana na shabiki mmoja hapa ambaye anajiita Kikothi Nation. Huyu shabiki bwana yeye ameenda kwenye peji ya LULU Diva. LULU Diva bwana alikuwa amejipostia zake picha safi tu. Ametulia zake na nini. Kikothi Nation akaja akasema kwamba mdada mzuri alafu huzai. Hivi LULU Diva pia hana mtoto eh? Sasa LULU Diva bwana, hiki kitu kikawa kimemkera sana, kikawa kimemkwaza sana kuona huyu Kikothi anamwambia kwamba eti mdada mzuri alafu huzai. LULU Diva akaja akamwambia kwamba wewe mbwa, koma usinizoe manina wewe, wewe mbwa koma usinizoe manina wewe. Manina ndo manini jamani, manina ndo manini. Yakasa pia kwamba mtu ana uchungu wa kuibiwa iPhone yake alafu unamletea za kuleta. By the way, iPhone ya LULU Diva bwana, simu ya LULU Diva iliweza kuibiwa. Katoa ofa ya 1 million atakayerudisha ile simu. Sasa watu wengine wakawa wanajiuliza eti kwenye simu kuna nini? Yakasema pia kwamba kiukweli kuna watu bwana mnakosea sana mpaka nimejisikia vibaya. Mitandao inatufanya tumkosoe Mwenyezi Mungu. Kuzaa ni majaliwa, usimseme ambaye hajajaliwa. Tuwe tunaangalia vitu vya kukomenti, usimuumize binadamu wenzio kwa kupenda sifa. Kwa sababu kwamba ukishakuwa mtu maarufu kila mtu anahisi ana haki na mambo ya maisha yako bila kujali chochote. Ndio maana wanasemaga oh, wasanii wana block watu wakiwasema vibaya, ila kibinadamu tu hata sisi tusokuwa maarufu tukiona matusi na kejeli kama hizo bila sababu tuna block watu vizuri tu. Ni kulinda afya za akili. Maneno mengine yanaumiza kiukweli. Yakasema pia kwamba huyo jamaa hana akili. Msimlaumu kwa mtu mwenye akili timamu kamili hawezi msema mtu kwa kutozaa. Nimemaliza. Yakasema pia kwamba da, kiukweli watu wanapitia magumu sana. Kwa sababu kwamba hilo neno kuzaa ni majaliwa halitumiki kwa kila mwanamke, linatumika kwa anayetamani kuwa na mtoto tu. Kwa sababu kwamba sasa alikwambia kuwa ataki, ungesikiliza alivyokuwa anahojiwa, alisema hawezi, kwamba alisema hawezi sema anachokipitia, kwamba sema anachokipitia, ulitaka aseme alichopitia. Kwa sababu kwamba ila watu bwana wanafikiri watu hawataki kuzaa, unakuta ametafuta amekosa, alafu unamwambia hivyo, anasema kwamba alafu wewe ni mwanaume unayecomment hivyo, sio fair kabisa. So yeah, watu wameweza kuchukizwa sana na hiyo comment ya Kikothi Nation.